E bana, kabla tujalianza chupa letu siku ya leo, tunapenda kutanguliza shukrani za dhati kwa mashabiki zetu wote ambao mmeendelea kufuatilia mitiririko ya kazi zetu. E bana, tunawakubali kinoma noma. E bana, hivi ushai kuona ndugu wa tumbo moja wanaachiana mpenzi? Yaani huyu ampendi anamwachia dada yake ili aendeleze goma pale. After hapo baada ya miaka mingi kwenda, anajikuta anamisi utamu, anarejea utamu kwa shemeji yake. Oa, unajua ni noma gani liliendelea? Hebu tukatazame huu mzigo humu ndani ili ujue ni nini kilijiri humu ndani baina ya hawa ndugu wawili wa tumbo moja wanaoshare mpenzi mmoja mwanangu. E bana, picha letu leo linaanzia humu hapa. Tunamuona kuna mshikaji huko na bibi wake wanaenjoy vibaya mno, yani wanacheza mchezo fulani hivi wa kufunika macho nini, after hapo wanatafutana pale. Sasa huyu mwamba anaitwa Nosa, bidada anaitwa Susan. Sasa hapa walikuwa wanaenjoy vibaya mno, maana kiukweli wanapendana kinoma noma yani. Sasa siku iliyofuata tunaona wakiwa wametoka zao hapa out nini, wako misele kitaa wakiwa na ndinga yao. Sasa mshikaji bana akamuona bidada fulani hivi ambaye walisoma naye, mshikaji kabidi kushuka na kwenda kumsalimia pale. E bana, yani mwamba alifurahi mno kumuona, kana mkumbatia pale nini. Sasa bidada bana kile kitu kilimuumiza kinoma noma, ikabidi kumuita. We, ni nini hicho kinaendelea hapo? Usijali baby, huyu ni rafiki yangu wa kitambo sana, hivyo tulipotezana naye muda mrefu. Hebu ngoja nimsalimie kidogo na kuja. E bana, sasa huyu rafiki yake bana anajigeuza geuza pale na nini. Ah, mshikaji anamsifia pale. Oa, umeadimika muda mrefu sana rafiki yangu, afu umependeza kinoma. Yaani mtoto umezidi kuwa mkali wewe. Sasa bidada kule akachukia vibaya mno, ikabidi tu kujisepea zake pale. Basi mwamba ikabidi kuchukua namba chapchapu nini, akamfuata bebi wake. Sasa walipofika huko huku, bidada amenuna vibaya mno. Sasa mshikaji anamwambia, sasa ndo nini kile unanifanyia mbele ya rafiki yangu? Yaani mimi nataka nikutambulishe, wewe unanidhalilisha. Bidada akamwambia, kwa hiyo mimi ndo umeona unidhalilishe eti? Si umeniona mimi kama kituko? E bana, bidada elewi anawaka. Mshikaji akaona huyu naye anazingua tu, ikabidi kujikataa zake pale. Sasa kipindi anasepa, bidada akamvuta mshikaji akajigonga kwenye kabati pale. Sasa mwamba akawa ameumia hapa. Basi ikabidi kumleta dokta pale akamtibia nini, after hapo maisha mengine akaendelea. Sasa baada ya muda mfupi kuna rafiki yao akawa amekuja pale. Sasa bidada bana akaanza kumlalamikia pale kwamba mume wake amemdhalilisha kwa mwanamke mwingine. Sasa mshikaji akamwambia kwamba lakini wewe si nimekueleza kabisa yule ni rafiki yangu, lakini huyu bidada hataki kunielewa kabisa. Nimemwambia yule ni rafiki yangu, lakini mwanamke ni mgumu kunielewa. Mshikaji akamwambia kwamba hapana, inawabidi msikilizane, mkitaka muishi vizuri kwa amani na upendo, tafadhali msijaribu kuweka makandokando ambayo yatawaharibia ndoa yenu kuwa na amani. Mmenielewa? Lakini pia inawabidi mumuone therapist, maana anaweza akawasaidia vizuri sana na ndoa yenu ikarudi kuwa na amani na mkaishi kama mlivyokuwa mnaishi zamani. After hapo mwamba nini akawa amejisepea zake. Kweli bana, siku iliyofuata ikawabidi kwenda kwa therapist. Hapa sasa alipofika kila mtu yupo kimya. Sasa huyu mwanamama bana anawatazama pale, bidada yupo kimya, mwamba naye yupo kimya. Basi mama ikabidi kuambia kwamba nachotaka kukifahamu hapa ni sababu gani inapelekea nyinyi kukosa amani. Nataka nijue kabisa moja kwa moja chanzo ni kipi, ili nijue tunaanzia wapi kulitatua hili swala. Basi ikabidi sasa pale kumwelezea mama kila kitu ambacho kiliendelea. Sasa na hapa ndo tunarudishwa nyuma kidogo ili tujue ni changamoto ni nini ambayo inapelekea wanandoa wanakosa amani kwenye ndoa yao. Hasa kuna siku mwamba alikuwa humu akapigiwa simu na akaambiwa kwamba mke wake amepata ajali, ikabidi kutoka chapchap na kwenda mpaka hapo hospitali. Sasa alipofika bana kuonana na dokta, dokta akamwambia kwamba mke wake amepata ajali ni kweli, lakini kuna kitu kinaitwa spinal cord kimepata mchubuko kidogo sana, hivyo itampelekea kupata maumivu kiasi fulani, ila atakaa sawa. Sasa mshikaji akabidi kumuuliza kwamba ina maana mke wangu hatatembea kabisa au? Mama akamwambia hapana, lazima atarudia tu kwenye hali yake ya zamani ambavyo alikuwa. Mwamba akabidi kuuliza vipi kuhusu ujauzito wake? Mama akamwambia kiukweli ujauzito aliokuwa nao umeharibika, hivyo tumempoteza mtoto, ila mama yuko salama. E bana, mshikaji aliumia vibaya mno, maana alitarajia siku sio nyingi anakwenda kuitwa baba. Sasa ndio hivyo tena, ajali imetokea, mke wake akapoteza mpaka kiumbe ambacho kilikuwa tumboni. Sasa hii bana ilikuwa ni taarifa mbaya sana kwa mshikaji. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, tunamuona mwamba akiwa na mke wake hapa nyumbani. Yaani inamaanisha kwamba tayari bidada asharuhusiwa hospitali, sasa hivi yupo nyumbani, lakini hali yake bado haijakaa sawa. Sasa hapa mwanadada bana analia vibaya mno, maana hakutarajia kama angeweza kumpoteza mtoto wake kwenye kipindi kama hiki hapa. Sasa mshikaji akawa anajaribu kumbembeleza na kumweka sawa na kumwahidi kwamba hakika lazima tu akipona lazima watapata mtoto mwingine, hivyo asijali kuhusu hilo, Mungu ni mwema, Na anaweza kama ameweza kuwanyang'anya hicho, lazima atawapatia kingine na kitakuwa kizuri zaidi. Sasa leo akiwa humu ametulia na mke wake, mara ghafla kuna mgeni akawa amefika hapa nyumbani. Sasa mlinzi bana ikabidi kumuuliza, wewe unaitwa nani? Bidada akamwambia, mimi naitwa Familia, hivyo wewe peleka tu taarifa huko ndani, lazima watanifahamu tu. Sasa mshikaji akarudi mpaka huko ndani akamwambia bosi wake kwamba kuna mgeni hapo nje anahitaji kuonana na nyinyi, lakini anaitwa Familia. Basi mshikaji akamwambia, so kesi, mimi simfahamu, lakini vipi mke wangu unamjua? Dada akasema hapana, labda wamruhusu aingie ndani tutamfahamu tu. Basi wakawa wamemruhusu bidada akaingia ndani. E bana, alivyoingia kumbe ni mdogo wake. E bana, bidada alivyomuona alifurahi sana, akamwambia, mdogo wangu, jamani, yani ulikimbia hata kwenye harusi yangu kukaa kweli, ulichonifanyia hukunifanyia vizuri. Hapana dada yangu, ndio maana nimerudi. E bana, ikawa ni shamla shamla pale za kutosha, maana ndugu wawili wamekutana. After hapo bidada akamwambia kwamba huyo ndo shemeji yako, vipi, inakubidi umsalimie sasa. Bidada ikabidi kurudi nini, akamsalimia pale, vipi shem, poa, uko poa? Niko fresh bana, nimefurahi kukuona na nini, zikaendelea pale. After hapo mshikaji akawa amemchukua bidada amemrudisha chumbani huku kwa ajili ya kupumzika. Sasa alipofika huku chumbani, mshikaji ikabidi kumuuliza mke wake, vipi, ulimpa taarifa dada yako aje hapa au? Bidada akamwambia hapana, amekuja tu yeye mwenyewe, mimi sijawasiliana naye wala nini. Mshikaji akamwambia, sikiliza nikwambie kitu, natamani tuishi kwa amani na upendo ndani ya nyumba yangu, sitamani maigizo kabisa yani, umenielewa? Hivyo jaribu kukaa na ndugu yako uzungumze naye ili tujue ni nini ambacho kimemleta hapa nyumbani. Basi bana, baada ya muda mfupi kweli bidada akawa amerudi hapa sebleni, akawa anazungumza na mdogo wake hapa, akamuuliza vipi, hivi nini ambacho kimekuleta hapa nyumbani kwangu? Bidada akamjibu kwamba nimekuja kukuangalia wewe dada yangu, maana hali yako haiko sawa, hivyo unahitaji uangalifu sana zaidi ya sana, na ndio maana nimekuja hapa kwako ili nihakikishe umekaa sawa. Bana, bidada alichokifanya ikabidi kwenda kuzungumza na mume wake, maana mume wake alikuwa amechukia vibaya mno na hakutaka kabisa kumuona mdogo wake akiendelea kuishi kwenye nyumba yake. Sasa hapa mwanadada bana akabidi kumwambia mume wake kwamba mdogo wangu ameomba msamaha, anaomba tumsamee, hivyo mimi nakuomba sana mume wangu, tafadhali nakuomba umsamee na umkubali aendelee kubaki humu ndani, maana najua kabisa hata kama muda mrefu ataondoka, hivyo nakuomba sana, huyu ni ndugu yangu, please nakuomba umsamee. Basi mshikaji ikabidi tu kukubaliana pale na mke wake, hakuwa na namna bana. Hasa leo kumekucha, mshikaji ametoka zake sebleni huku anazungumza na simu, akamkuta hapa huyu mdogo wake na mke wake yuko hapa. Sasa kalivyovaa mwanangu, yani mitego mitego vibaya mno, kama haitoshi yani hata kana heshima wala nini, kanamsogelea mwamba hapa, kana jisogeza sogeza nini, yani kanamtega mwamba, yani kiasi kwamba kanaonyesha wazi wazi kanamtaka. E bana, cheka anavyomuonyesha manyonyo, shemeji yangu kipenzi, nakupenda vibaya mno handsome boy wangu. E bana, mshikaji akaona kama huyu mtoto anazingua, huyu mtoto ana mapepo nini, ikabidi kumkataa pale, akarudi chumbani kwa hasira vibaya mno. Hapa alichomwambia mke wake, akamwambia kwamba hivi ndugu yako ulisema anaondoka lini? Mke wake akamuuliza vipi baby, upo sawa? Hapana, nachotaka kujua anaondoka lini. Bidada akamuuliza kwani kuna shida gani? Mwamba akamwambia kwamba nachotaka kukuambia ni kwamba huyu mdogo wako simtaki humu ndani. Please nakuomba umwambie aondoke sasa hivi, maana naona ashaanza upumbavu wake na mimi sitaki kabisa mambo ya kijinga humu ndani, na nishakwambia kabisa toka kitambo, hivyo naomba umwambie kabisa, naomba aondoke sawa, nadhani utakuwa umenielewa. Sasa bidada akabaki njia panda pale, huyu mdogo wangu kafanya nini tena jamani? Ah, sasa baadaye baadaye mida fulani hivyo akiwa anapata chai pale sebleni, mshikaji akashuka akamsalimia mke wake pale, wewe akajisepea zake. Sasa aka kashankupe kakaanza kuchonjea pale kwa dada yake, hivi bado mume wako ananichukia tu jamani, si nishaomba msamaha mnisamee, wewe anaendelea kunichukia jamani. E bana, dada yake ikabidi tu kumpotezea pale. Sasa baadaye baadaye mida fulani hivi ya night, mshikaji ndo akawa anarudi kutoka jobu. Sasa alipofika hapa akakuta kaka Shankupe kashemeji kake kanamsubiri, kakabidi kumuuliza vipi, umeshindaje? Mshikaji akamtazama tu, najua umechoka sana, please nakuomba sana sana sana, natamani sana kuzungumza na wewe hata kidogo tu. Mwamba akamwambia kwamba tafadhali Sonto, nakuomba sana sana, sitaki kabisa kuzungumza na wewe chochote kile, tafadhali nakuomba tu, ukitaka kuendelea kuelewana na mimi ondoka ndani ya nyumba yangu. Hakika mi najua kabisa unanipenda na kwangu furukuti kabisa. Mshikaji akamwambia kwamba ilikuwa zamani, sio sasa. Bidada akamwambia kwamba naelewa, ila najua bado unanipenda. Sasa mshikaji akakazia pale pale akamwambia tafadhali nakuomba uondoke ndani ya nyumba yangu. E bana, sasa hapa ndo tunafanikiwa kugundua kwamba kumbe hao wawili washawahi kudeti na hichi bidada anachokifanya ni mwendelezo tu na sio mwanzo. E bana, ni noma. Na ndio maana hakutaka kabisa kuhudhuria sherehe ya dada yake, maana alijua kabisa kinachoendelea kule kitamuumiza tu.
Sasa siku iliyofuata mwamba akiwa ameketi hapa sebuleni na bibi wake nini, anajaribu kumwekaweka sawa, maana mshikaji anampenda vibaya mno mke wake. Aka shemeji kake na kaka kameketi pembeni hapa kana wasoma tu. Sasa baada ya mshikaji kutoka, bidada akawa anasifia sifia pale nini, shemeji yake yuko vizuri nini, anamjali dada yake pale. Bidada ikabidi kumuuliza, vipi mdogo wangu, au una wivu kuona mimi niko na mume wangu? Mdogo wake akamwambia hapana, ilikuwa zamani ila sio sasa. Hivyo kwa sasa mimi hata sina time naye kabisa dada yangu, hivyo kuwa na amani kabisa, umenielewa eh? Basi bidada akafurahi pale akamwambia, basi nikuombe kitu mdogo wangu, tafadhali naomba unisindikize hospitali. Kakakubali pale nini, maisha fani hivi yakaendelea. Sasa baadaye baadaye mida fulani hivi mshikaji anatoka zake bafuni kuoga, anakakuta kaka Shankupe kamekaa kitandani pale, yani kamekaa kimitego vibaya mno. Hapa kanachotaka ni mwamba akapelekee moto. E bana, cheki bidada anavyomuonyesha mshikaji kwamba midadi fulani hivi imempanda, yani anautaka muogo wa jagombe kivyovyote vile. Sasa mwamba alishtuka vibaya mno na kutarajia kama huyu bidada angefanya tukio la ajabu kama hili chumbani kwake. Basi mshikaji ikabidi kuuliza, unafanya nini chumbani kwangu? Bidada akamwambia, nipo hapa kwa ajili ya kukupa huduma sahihi kipenzi changu. Mwamba akamuuliza, mke wangu yuko wapi? Bidada akamwambia, nimemwacha hospitali huko anafanyiwa check up, hivyo hawezi kuja muda huu. Mshikaji akamwambia, oh, kumbe umeona ndo time nzuri sasa kuja kufanya upumbavu wako kwenye kitanda changu, sio? Kabidada kanamwambia, ah, ukiona kama kitandani jau tunaweza tukafanyia hata chini tu, hivyo usijali bebi wangu. Sasa mwamba akaona kama kanamzingua hivi, akakafuata pale kitandani ili kukanyanyua akatoe nje. E bana, sasa mshikaji alivyokakumbatia hivi kwa nguvu ili akatoe kitandani pale, kakampiga denda moja matata sana, denda fani hivi linaitwa kwamba auchomoe hapa. E bana, kilichofuata hapa ni kupeleka moto tu, after hapo nini maisha mengine yakaendelea. Sasa hapa bidada akawa amewini mtego wake. Sasa huko hospitali Suzi anashindwa kuelewa, huyu mdogo wake ameondoka hapa, amemwambia anafuata pesa ATM, mpaka sasa hivi hajaonekana. Sasa wakiwa endelea kuulizana pale, mara ghafla kakarudi pale. Sasa Sonto anamwambia dada yake kwamba alienda ATM lakini mtandao ulikuwa unazingua ndio maana amechelewa. Hivyo akawa amelisolve pia na hilo. Sasa walivyorudi nyumbani mida fulani hivi anaitwa akiwa anapata chakula pale. Sasa hapa anapitisha mguu chini kwa chini nini, akaupenyeza mpaka kwenye muogo wa ng'ombe huko kwa mshikaji. Sasa alivyomgusa yale maeneo, mshikaji akastuka nini, akaa kama amepaliwa chakula pale. Alichokifanya mwamba akasepa zake. Sasa hapo akatafakari, vipi mbona mshikaji tu ghafla amesusa chakula amesepa? Bidada akamwambia, ah, itakuwa labda chakula hajakipenda. Hivyo wakawa wameachana naye pale, wenyewe wakaendelea kupata food pale. E bana, huyu bidada ni shida. Sasa leo asubuhi bana, mshikaji akawa ameketi na mke wake hapa. Mke wake akawa ameshaanza kama kumuhisi fani hivi, akamuuliza, vipi mume wangu, mbona kama siku hizi haupo sawa? Au ndo tayari ushaanza kama vile kunichiti nini? Mshikaji akamwambia, no, hapana, siwezi nikafanya kitu kama hichi hapo mke wangu. Sasa akiwa anaendelea kuongea hapa na mke wake, Kasonto upande wa pili huku kakaka anamfanyia mitego fulani hivi, yani kanamuonyesha chuchu, yani kanamuonyesha kabisa kanamtaka sasa hivi nini, wakakiamshe dude pale. Yani bidada ajali kwamba hata pale sebeni dada yake anaweza akamuona, yeye anachokifanya ni hisia zake tu zinavyompeleka. Sasa mwamba alivyomtazama akaona hapa cha kufanya, ibidi amdanganye pale mke wake kwamba tafadhali baby, naomba nikakuletee maji ya kunywa. Bidada akamwambia hapana, mbona mimi sihitaji maji. Akasema no, nahisi kabisa utakuwa na uhitaji wa maji, tafadhali nakuomba tu niende jikoni mara moja nikuletee maji. Basi akawa ametoka amekuja huku jikoni kuonana na huyu Sonto. Sasa alipofika hapa, bidada anataka apelekewe moto huku huku jikoni. Sasa wakiwa wanaendelea pale na production zao, mara ghafla Suzi naye huyo hapa akawafuma. E bana, kumbe Suzi alikuwa amestukia mchezo bana. Sasa alipofika hapa ikabidi kumuuliza Sonto, mdogo wangu, hivi mimi nimekukosea kitu gani kikubwa mpaka unaendelea kunifanyia ukatili namna hii? Kabidada kanamwambia kwamba hivi unahisi kwamba ni kwa nini uliniruhusu mimi niendelee kukaa humu ndani tangu ile siku nilivyokuja? Bidada akamwambia no, nilikuheshimu kama mdogo wangu, kwa nini unanifanyia hivi? Bidada akamwambia kwamba wewe ndo nikuulize kwa nini ulinifanyia mimi hivi? Inakuwaje ukakubali kuolewa na mtu ambaye unajua kabisa mimi natoka naye kimapenzi? Huoni kama wewe ndo ulikuwa na makosa kwangu? Suzi akamwambia kwamba lakini wewe mwenyewe uliniambia kwamba umpendi na uliniambia kwamba naweza kuishi naye tu na ndio maana mimi nikawa naye. Sasa inakuwaje leo tena unanifanyia hivi? Basi bidada akamwambia kwa hiyo wewe uliamini kabisa maneno yangu, si ndivyo eh? Sasa anachotaka kukuambia ni kwamba kuanzia sasa mimi nitaishi hapa na kuanzia leo mimi ni mke mwenzako. Mshikaji akamwambia we nani? Uishi kwa nani? Chukua kile kilicho chako na kuomba utoke ndani kwangu. Umenielewa eh? Sitaki hata kukuona. Bidada anamwambia Kwamba we nitoke niende wapi? Ni hivi humu ndani mimi sitoki, na kwa taarifa yako mimi nina ujauzito wako sasa. E bana yani sasa hii ni taarifa nyingine tena imeingia na ni taarifa nzito vibaya mno. Sasa Suzi zile taarifa zilimuumiza vibaya mno na kutegemea kabisa kama mdogo wake anaweza kumfanyia kitu cha ajabu kama hiki. E bana Sasa tukiachana na story tunarudi kwenye uhalisia hapa. Sasa mama ikabidi kumuuliza hapa bidada kwamba wewe ulimaanisha nini kusema huyu ni mume wako? Sasa mwamba hapa anasema kwamba kipindi alikuwa na mahusiano na huyu bidada alijikuta anampenda sana ndugu yake kuliko huyu bidada. Sasa tunarudi tena kwenye story mwanangu. Sasa tunaiona hii siku hapa alikuwa ni Suzi pamoja na Sonto. Kuna sehemu fulani hivyo alikuwa anaelekea. Sasa Suzi akamwambia Sonto kwamba kuna kitu amesahau, ngoja akirudie pale chapo anarudi. Sasa kipindi Suzi ametoka, mshikaji akamkuta Sonto hapa, ikabidi kumsemesha pale nini. Mshikaji akawa amemuelewa Sonto vibaya mno. Sasa kipindi anazungumza naye hapa, Suzi akawa amerudi. Sasa Sonto akawa kama anamchomolea fulani hivi, basi mshikaji ikabidi kuwaomba wape lift nini mpaka pale wanapoelekea. Sasa wakiwa kwenye ndinga hapa, mshikaji ikabidi kumuomba Sonto tena namba pale. E bana Sonto akakaza kutaka kabisa kumpatia namba mshikaji wala nini, maana Sonto alikuwa na mtu wake bana. Sasa Suzi akamwambia kwamba usijali, nitakupatia namba yake. Ikabidi kumwandikia pale mwamba namba za Sonto. After hapo Suzi akawa ameshuka ameenda zake ndani. E bana sasa baadaye mida fulani hivi Suzi akajaribu kuongea na Sonto. Sonto akakaza akamwambia hapana, mimi na mtu wangu siwezi nikawa na huyo mshikaji kabisa. Sasa baada ya muda mfupi kidogo kuna mwamba akawa anatimba humu ndani. Sasa huyu mwamba anaitwa Pascal. Sasa huyu ndo mpenzi wa huyu bidada hapa Sonto. E bana sasa Sonto akamtambulisha kwa Suzi kwamba huyu ndo basha yake. E bana Suzi hakupendeza kabisa na huyu mshikaji ambaye anatoka na mdogo wake. Akamwambia kwamba huyu mwamba ndo unasema ni mpenzi wako, mbona sijamkubali? Hebu cheki tabia zake, anaingia humu ndani bila kupiga hodi utazani chooni. E bana Sonto hakutaka kumuelewa wala nini. After hapo nini akawa ametoka huku nje. Sasa hapa mwamba akawa anamlalamikia Sonto, anamwambia kwamba sister yako anaonekana nikubali kabisa, au kwa sababu sina maokoto nini? Bidada akamwambia hapana, wewe ulichokifanya sio kizuri. Haiwezekani unakuja unaingia hata kupiga hodi, hamna. E bana hicho kitu sio kizuri. Endapo ungemkuta uchi unafikiri ingekuwaje? Basi mshikaji akawa amemuelewa pale nini, mabusu akaendelea kama yote pale. Sasa huku ndani kwa Suzi tunaona anaongea na mwamba hapa. Sasa Suzi anamshukuru mshikaji kweli kweli kwa kile ambacho amewafanyia siku ya leo. Sasa bidada ikabidi kumuuliza vipi, au hii auti uliotutoa leo ndo kumaanisha kwamba ndo malipo ya kumtaka mdogo wangu nini? Mshikaji akacheka sana pale akamwambia ah, Suzi una masiara sana bana. Mimi sikuzamilia hivyo, mimi nimetoa tu kwa upendo kwa sababu nimewakubali kinoma noma. Basi wakafai pale, mastori mengine akaendelea kama yote. Sasa hii siku nyingine hapa tunamuona Sonto akiwa na mpenzi wake hapa, wakiwa wametoa na dina hapa nini, wanapata chochote kitu hapa. Sasa mwamba akawa anasifia pale kwamba food ni la uhakika na ni tamu vibaya mno. After hapo mwamba ikabidi kumwambia bibi wake kwamba hakika kwa kipindi hiki na kipindi kigumu sana, maana sina pesa na maisha yangu yamekaa vibaya sana, ila nakuahidi tapambana nihakikishe kila kitu kinakaa poa. Bidada akamwambia usijali, hakika mimi nakupenda hata kwa hali hii ulionayo. Sasa mshikaji bana akaendeleza mastori kama yote baada ya kusikia maneno matamu kwa bidada hapa. Hivyo akawa anamwahidi ahadi za uongo kama zote, anamwambia kwamba akipata maokoto kuna maeneo mengi sana atampeleka ambayo bidada hajawahi kufika bana. Sasa baada ya kupata chakula akiwa anasepa kurudi home, bidada ikabidi kumuuliza mpenzi wake kwamba hivyo unafikiri ukipata mtaji kiasi gani unaweza kwa kufanya ukafanya biashara yako kwa umakini zaidi. Mwamba akamwambia nahitaji kama naira milioni 3. Hizo nikizipata hakika shida zote nitazisahau, maana nina akili kubwa sana ya kufanya kazi na na hakika kwamba biashara nayoplani kuifanya tutapata faida kubwa sana. Basi bidada kulingana na mpenda akamwahidi kwamba atapambana mpaka hakikisha ameipata hiyo pesa. E bana, mshikaji alishukuru vibaya mno. Basi bana, mwanadada alipofika home ikabidi kumuomba Suzi hiyo pesa. Akamwambia naomba unisaidie na hela milioni 3 maana kuna biashara anahitaji kuanzisha. Bidada akamwambia we, sasa kwa wakati huo mwenyewe unaona humu ndani mimi hiyo pesa sina. Sasa unafikiri mimi nitaitoa wapi? Nitakudanganya tu mdogo wangu. Kwa sasa mimi hiyo pesa sina kabisa. Basi bana, bidada ikambidi tu kukausha pale akasepa zake. Sasa leo bana tunaona Sonto ameamua kuja kwa mshikaji hapa. Mwamba alifurahi sana kumuona bidada maana anampenda vibaya mno. Sasa hapa alichokifanya mwamba nini, akammiminia bidada kinywaji pale, akamkaribisha, akamwambia enjoy baby. E bana, bidada naye anaonekana ana enjoy fun hivi. Sasa upande wa pili huku mwamba wake naye akawa amemtimba huku mkwao. Sasa akakutana na Suzi. Suzi bana akaamua kumind mshikaji, akamwashia moto kama wote, akamfurumusha pale kwao. Lakini Lakini mwamba akawa anataka kujua Sonto yupo wapi. Bidada akamwambia kwamba nishakwambia hayupo. Sasa we kama una simu pambana na hali yako, kama una simu jaribu kumtafuta mpaka uhakikishe utajua wapi alipo. Sasa mwamba akamtazama pale, ikambidi tu kujisepea zake. Sasa huku kwa Sonto bana, mshikaji alimpatia Naila milioni 2. E bana, bidada sasa ili kurudisha shukrani na nini akampiga pale busu mwamba. Sasa baada ya pale akajishtukisha fulani hivi, mshikaji akamwambia ah, vipi? Bidada akamwambia no, muda umeenda, naomba niende nyumbani. Mwamba akamwambia usijali, nitakurudisha nyumbani. Kweli bana, mshikaji akambeba kwenye ndinga nini mpaka home pale, akawa amemdrop pale. Sasa bidada alivyoshuka akampigia pale. Sasa bidada alivyoshuka hapa nini na mshikaji ikambidi kummiminia pale mshikaji juisi la kutosha. Yaani hii ni kama vile anarudisha shukrani tu, lakini kiukweli huyu bidada mpendi huyu mwamba wala nini, yupo kimasilahi tu. Sasa baada ya pale mshikaji akawa amechora zake, akawa amesepa zake kurudi home kwake. Sasa mshikaji naye kumbe hakwenda mbali, alikuwa amesikilizia pale hakikishe kwamba amemuona Sonto amerudi na amerudi time gani na ameletwa na nani. Sasa kwa bahati mbaya zaidi akawa ameshuhudia hili tukio. E bana, mshikaji lilimuuma vibaya mno. Sasa Sonto alipoingia huku ndani, Suzi ikabidi kumuuliza, we, nimeona mnapigana madenda huko nje, imekuwaje sasa? Mdogo wake akamwambia, we, sasa unafikiri naachaje kumpiga denda mtu ambaye amenisaidia na hela milioni 2 bila hata kumuomba? E bana, bidada akamwambia hapana, wewe itakuwa umemuomba, lakini sio tabia nzuri ulivyoifanya. Bidada akamwambia no, sasa kama mimi na shida nifanye nini? Eh? Ameamua mwenyewe kunipatia hivyo, na mimi ndo maana nimempa zawadi ya denda tu. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, leo tunaona mwamba amemwalika rafiki yake hapa. After hapo hapo na Suzi pamoja na Sonto. Sasa mshikaji akatoa pete pale, akamsogelea Sonto nini, akamwambia tafadhali nakuomba ukubali pete hii, maana anahitaji kukuoa uwe mke wangu. Sonto alichokijibu pale mwanangu, hakika kinashangaza na kinashtua. Sonto alimwambia mshikaji kwamba we unafikiri mimi nakupenda? Sikupendi wala nini, na nani amekuambia kwamba mimi nahitaji kuolewa kwa kipindi hiki? E bana, naomba uniache kabisa na maisha yangu. After hapo bidada akawa amesepa zake. Yaani alichokifanya ni kumdhalilisha mshikaji mbele ya watu waliomwalika hapa nyumbani. E bana, iliumiza kinoma noma yani. Sasa Suzi alivyorudi huku nyumbani ikabidi kumuuliza Sonto, ni nini kile umekifanya? Yaani umeamua kumdhalilisha kabisa, yaani umeamua kumdhalilisha kabisa mkaka wa watu kweli? Sonto akamwambia kwamba ni shobo zake tu, kwani nani alimwambia anamtaka? Mimi simpendi wala nini, kwake nilienda tu kufuata maokoto. Suzi akamwambia kwamba unachokifanya sio kizuri kabisa mdogo wangu, tambua yule mtu anakupenda. E bana, Sonto alichomjibu alimwambia mimi nahisi labda pengine wewe unamtaka eh, maana unaona unamuonea huruma sana. Sasa sikiliza nikwambia kitu, wewe kama unamtaka wewe kuwa naye tu. E bana, Suzi akamwambia kwamba hapana, sijawahi kufikiria kabisa kutoka na mtu ambaye anatoka na mdogo wangu, hivyo wewe kama una mawazo hayo ondoa kabisa. Sasa bidada akamwambia bana, hebu niache mimi niendelee na mambo yangu, maana unaona unanichanganya tu. Sasa baadaye baadaye mida fulani hivi mwamba akawa amempigia Sonto hapa, akamwambia Sonto, wewe unanifanyia vile na unajua nakupenda. Sonto akamwambia we sikiliza, mimi nikwambie kiukweli mimi sikupendi kabisa na sijawahi kukufikiria. Mshikaji akamwambia sasa mbona ulikuwa unanipiga kisi mara kibao, video call na nini, tunafanya vitu vingi sana kuonyesha kwamba unanipenda, kumbe ulikuwa unanidanganya au? Bidada akamwambia yes, nadhani ni kama nijibu wewe lipigie mstari kabisa, sijawahi kukupenda kabisa we mkaka, futa kwenye akili yako kwamba unaweza kuwa na mimi kwenye maisha yako. E bana, yale maneno alimuumiza vibaya mno. After hapo bidada akawa amekata simu pale. Sasa mshikaji kiukweli alikuwa ametokea kumpenda Sonto vibaya mno. Alichokifanya hapa akachukua tu ile sumu nini ya kukausha panya, mende, kunguni, viroboto, akataka aijigide pale imradi naye akaushe utumbo ili awai siti kwa sagodi tu. Sasa akiwa anachukua maamuzi magumu hapa kutaka kuigida ile sumu pale, Suzi naye akawa amefika pale, ikabidi kusukuma lile kopo pembeni. Mshikaji akalia vibaya mno, niache Suzi, hakika alichonifanyia mimi sijawahi kufikiria kama mwanamke ninayempenda anaweza kunijibu majibu ya dharau kiasi hiki. Suzi akamwambia hapana, usifanye hivyo, inakuwaje unataka kuudhulumu uhai wako kisa mapenzi? Hapana, sio kweli. Kama hakupendi basi we tulia, utampata mtu anayekupenda. Mshikaji aliumia vibaya mno na akamwambia Suzi kiukweli anampenda Sonto na hayuko tayari kabisa kwenye maisha yake kumpoteza. Sasa mshikaji anamwambia bidada kwamba kinachomuumiza na kumtesa ni kwa sababu watu wengi wanamcheka kwamba hana uwezo wa kuwa na msichana, na kama haitoshi hadi mama yake pia mzazi anamdharau kwamba mshikaji hawezi kuwa na totozi. Sasa hicho kitu kinamuuma kinoma noma. Sasa akiunganisha na hichi ambacho amemfanyia Sonto, anaona ni bora tu ajitoe uhai ili mradi tu aifute aibu ile kwenye dunia. E bana, bidada alimuonea huruma vibaya mno. Kama haitoshi nini, akamwagia pale juisi ya parachichi ya kutosha vibaya mno. E bana, sasa mwamba kwani tena aliendelea kulia, alichokifanya ni kuigida tu pale, na kilichoendelea ni kupelekeana moto vibaya mno. After hapo nini, baada ya mshikaji kuonja laza na kaona ile laza pia ni tamu vibaya, ikambidi kutoa ile pete ambayo alikuwa anataka kumvisha Sonto, akamwomba mwanadada awe mchumba wake kuanzia leo.
Leo. Sasa bidada Suzi naye hakuwa na noma wala hakuwa na roho mbaya. Kiukweli alikuwa anampenda huyu mwamba vibaya mno, hivyo ikawa kama fursa kwake hivyo hivyo. Kuanzia sasa mshikaji akawa anatoka kimapenzi na Suzi na sio Sonto tena mwanangu. Mshikaji amepata bahati huyu. Wengine huwa tunaachwa tunasota kweli kweli kupata mwingine, ila mwamba ndo leo leo, ndo leo leo amepata tunda jipya. Oa, ni noma mwanangu. Sasa Suzi bana alivyorudi nyumbani hakuogopa wala nini, kwa sababu mdogo wake sashamwambia kwamba kama unamtaka wewe tumia tu, mimi sina time naye. Basi akamwelezea kila kitu mdogo wake pale, lakini alichomwambia ni kwamba mshikaji alivyotaka kumvisha pete pale, yeye alizingua. E bana, mdogo wake alimuona fala kweli kweli, akamwambia hivi dada, una shida gani wewe? Yaani mshikaji anataka kukuvisha pete afu unakataa. Kubali bana, wewe una matatizo gani? Dada yake akamwambia hapana, mimi siko tayari kabisa kufanya kitu hicho. Hivi unafikiri jamii itatufikiriaje? Yaani mtu ambaye ulikuwa unatoka naye wewe, after hapo leo ndo ananioa mimi. Wewe itakuwa ni changamoto kabisa kwenye maisha yetu. Mdogo mtu akamwambia wewe sikiliza, acha ushamba. Wewe kama umeshakubali kuachia tunda, kubali na kuvaa pete na uwe mke wake rasmi. Mimi sina time naye mwanangu. Afu hizo issue za kusema watu watajua, nani atajua, hii issue itabaki tu kuwa ya kwangu na wewe. Umenielewa eh? We kubali mwamba akuoe nini, maisha mengine yaendelee. Oa, ukisikia bidada na roho ngumu ndo Sonto mwanangu. E bana, ni noma. Basi bana, tunatoka kwenye hii story tunaendeleza kwenye story yetu kule kule ambako tuliachia, afu tukujue ilienda vipi. Sasa huku mwamba baada ya kufumaniwa pale na bidada, mshikaji alichokifanya ni kukusanya kile kilicho chake ili asepe. Sasa Suzi akawa anambembeleza mume wake, anamwambia hapana, usifanye hivyo, mimi nakupenda sana mume wangu. Mshikaji akasema hapana, nimekukosea sana hivyo, mimi sidhani kama kuna umuhimu wa mimi kuendelea kuishi na wewe. Hapa cha msingi mimi nachotaka nisepe tu, nikuachie nyumba uendelee kuishi we kama wewe, maana huyu mdogo wako mimi naona anaendelea kutuvuruga humu ndani. Sasa bidada akiwa anajaribu kumbembeleza mume wake asiondoke, mshikaji amekaza tu. Sasa huku upande wa pili tunamuona yule mwamba mpenzi wa Sonto naye yuko nje huku. Sasa naye amemind kinoma pale getini, anachotaka mpenzi wake aje pale nje, maana ana ujauzito wake. Sasa hapa alichokifata anataka mke wake na mtoto wake. Sasa huku ndani bidada akamwambia mume wake kwamba tafadhali, kama umeamua kuondoka basi nakuomba tu nirudishe nyumbani kwetu, nipeleke kwenye nyumba ya baba yangu nikaishi kule, siko tayari kabisa kubaki kwenye nyumba afu niishi peke yangu. Sasa mshikaji aliposikia yale makelele kule nje ikambidi kutoka huku nje. Sasa alipofika huku nje akamkuta Sonto anabishana na huyu mpenzi wake hapa. Sasa mambo alipofika hapa ikabidi kumuuliza Pasco, hivi wewe unasema nini? Hii mimba ni ya kwako? Mshikaji akasema sasa wewe unauliza nini? Hii ni mimba yangu na huyu ni mpenzi wangu, na nilichofuata hapa nimefuata mke wangu pamoja na mtoto wangu aliyoko ndani ya hili tumbo, hivyo sitaki kusikiliza chochote kile. Sasa bidada bana akawa anajaribu kama vile kukataa pale, kumkana nini. Sasa mwamba alichokifanya ni kumbeba tu bidada nginja nginja pale, akamweka begani huyo, akasepa naye. Sasa mshikaji bana alichoka vibaya mno, maana alikuwa ashaamini kabisa ile mimba ya Sonto ni ya kwake bana. Sasa tunarudi kwenye uhalisia huku kwa madam. Sasa hapa bidada bana anamwambia madam kwamba kiukweli siko tayari kabisa kuendelea na mume wangu, maana vitu alivyonifanyia vimeniumiza sana na vimenitesa. Sasa mi nafikiri tu kumwacha endelee na maisha yake mengine, acha na mimi nikaanzishe maisha yangu. E bana, mshikaji alilia kwa uchungu sana na kumbembeleza mke wake asimwache, maana tayari ashajifunza kulingana na makosa ambayo ameyatenda, anamwahidi kutokurudia tena ule ushenzi ambao aliufanya. Sasa kuanzia sasa mshikaji anaahidi kuwa mtakatifu kwa mke wake. E bana, mwamba alibembeleza kweli kweli, lakini bidada hakutaka kuelewa. Alichokifanya alisepa zake tu. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, tunaona bidada hapa akiwa nyumbani kwake na mume wake. Hii inamaanisha kwamba wamesameheana na maisha yameanza upya mwanangu, hivyo yaliyopita si ndwele, hapa wameganga mapya tu. E bana, sasa hapa ndio inakuwa mwisho wa chupa letu siku ya leo. Lakini pia tunapenda kuwakumbusha kwamba msisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Oa, itakuwa ni noma noma pale ambapo utashare mzigo huu kwa mwenzako ili naye pia utazame. Oa, ni noma zaidi ya noma. Tunawapenda sana zaidi ya sana mashabiki zetu.